Hello, karibu. Leo tutakwenda kuangalia kwa kina kwa nini wafanyabiashara wanatakiwa kuwasilisha ritani zao kwa TRA hata kama hawajapata faida. Hakikisha unaangalia video hii na kusikiliza kwa makini ili kuepuka matatizo katika biashara yako, lakini pia kujua sheria za kodi. Sababu ya kwanza na muhimu ni matakwa ya kisheria. Sheria ya kodi ya nchi ya Tanzania inamtaka kila mfanyabiashara kuwasilisha ritani zake kwa TRA hata kama hajapata faida. Lakini pia hata kama hauna kodi ya kuwasilisha, inakupasa kutoa taarifa. Kutozingatia hayo itakupelekea adhabu na riba kwa kutotimiza wajibu wako kisheria. Sababu ya pili ni kutambua hasara. Ikiwa biashara yako imepata hasara, kuwasilisha ritani kutaisaidia TRA kutambua hasara hiyo rasmi. Hii ni muhimu kwa sababu hasara hiyo itasaidia kufidia faida za mbeleni. Kwa lugha nyingine tunaita tax loss carry forward. Sababu ya tatu ni kuepuka adhabu na faini. Ikiwa hautawasilisha ritani zako, TRA inaweza kukupatia faini hata kama biashara yako haina kodi ya kulipa. Hivyo ni wajibu wako wewe kama mfanyabiashara kuwasilisha ritani zako ili kuepuka madhara makubwa katika biashara yako. Lakini pia kuwasilisha ritani mara kwa mara kunasaidia kuweka kumbukumbu sahihi za kifedha, kwani kumbukumbu nzuri husaidia kupata mikopo, kuvutia wawekezaji na hata pia wakati wa ukaguzi wa kifedha. Ni muhimu kuwa muwazi kwa TRA, kwani TRA huhitaji taarifa zako za kifedha kwenye kila mwaka wa kodi. Kutotoa ritani hupelekea TRA kudhani kwamba biashara yako inakwepa kodi. Hivyo ni muhimu kuwa mwazi na kutoa taarifa sahihi. Na mwisho, ili kupata tax clearance certificate ambayo ni hati inayothibitisha kwamba biashara iko safi kwa upande wa kodi, ni lazima kuwasilisha ritani zote hata kama biashara yako haijapata faida. Kwa kuhitimisha, kuwasilisha ritani ni matakwa ya kisheria na ni jambo muhimu katika biashara yako hata kama hujapata faida. Hii itasaidia kuweka kumbukumbu nzuri, lakini pia kuepuka adhabu. Ikiwa una changamoto yoyote au una shida yoyote inayohusu masuala ya kikodi, usisite kutafuta kupitia namba zinazopatikana hapo chini au fika ofisi zetu za Fair Tax Solution zinazopatikana jijini Dar es Salaam, Mnazi Mmoja, New Ushirika Tower, ghorofa namba 12. Asante kwa kuangalia video hii.